Na mpenzi msikilizaji, tunaendelea katika sizoni yetu ya sita. Amini pale tulipoishia katika sizoni ya tano ndipo tutakapoanzia pale pale katika sizoni ya sita, ambaye ya bwana Frenki baada ya kuondoka pale akiwa anakimbia na akiwa amechukia kwelikweli, huku amelegea amechoka, ndipo hapo hapo tukapoendelea. Lakini mpenzi msikilizaji, kabla hatujaendelea na sizoni yetu hii ya sita ya bwana Frenki, nini kilimtokea baada ya kugundua kuwa kumbe Salome anampenda kuliko kitu kingine na amehifadhi kila kitu alichokuwa katika kama kumbukumbu walichokuwa walivyokuwa wakikutana kuanzia mwanzo walivyogongana stendi mpaka wakaanguka wakalaliana. Kumbe wakati anakuja nyumbani wanakutana kwenye lifti, kila kitu alikuwa ameandika na amehifadhi kama kumbukumbu. Ndipo alipochoka amechoka. Kabla sija kumalizia stori ilikuwaje, iliendeleaje na alifanyaje Frank baada ya kugundua hayo. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kuona kuingia katika chaneli yetu, ungefanya jambo la kiungwana la kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata vitu vyetu pindi bado vipya kabisa, mpenzi msikilizaji. Basi tunaendelea katika sizoni yetu ya sita, mpenzi msikilizaji. Baada ya Frenki kuondoka sasa, ndipo huko nyuma Salome akarudi nyumbani, lakini wakati anarudi alikutana na njiani na Frenki akiwa kama amechanganyikiwa na akiwa amebeba begi. Ndipo alipofika nyumbani na kumuuliza mama yake, "Mama, vipi, mbona kama nimekutana na Frenki akiwa amebeba begi na akionekana mtu mwenye mawazo?" Mama akamwambia, "Mi sielewi, aliniomba tu kompyuta, nikamwambia ingia kwenye chumba cha Salome uangalie kompyuta yake iko hapo. Baada ya kuingia katika chumba chako nikashangaa mtu katoka tu amechanganyikiwa, kabeba begi anaondoka na anasema anaelekea Arusha na hatorudi tena huko." Ndipo Salome alipochoka na kugundua kwamba kishagundulika siri zake zote alizokuwa amezificha katika kompyuta yake, na akajua hapa kabisa kama anaondoka huyu mwanaume sitomuona tena. Ndipo alipotoka na yeye mbio na kuanza kumkimbilia. Basi wakati anamkimbilia Frank alikuwa ameshafika maeneo ya stendi akiwa anavuka barabara, mtu aliyechanganyikiwa kabisa, haelewi hata nini wala nini, alimanusura agongwa na gari wakati anavuka barabara, lakini ghafla akavutwa mkono, kuja kugeuka nyuma akamuona Salome na Salome akamkumbatia na kumwambia, "Nakupenda sana Frenki, kwa nini unaondoka na kuniacha? Unaondoka unaniachaje? Kwa mfano, naomba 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 turudi nyumbani, usiniache, nakupenda. Tokea siku ya kwanza nimekuona, hakuna mwanaume ambaye nimewahi kumpenda kabla ya hapo, ni wewe tu pekee, na nakuhitaji katika maisha yangu." Ah, basi Frank alichoka na alilegea sana, hivyo akawa anakokotwa na kwenda nyumbani. Baada ya kufika nyumbani, akapewa chakula akala, ndipo alipokaa na kuanza kuongea kwa kikubwa zaidi, kuweza kueleweshana nini ambacho kinaendelea. Ndipo alipomwambia sasa Frenki, "Mimi tokea siku ya kwanza nilipokuona nilitokea kukupenda sana. Kiukweli mimi nilikuwa nachukia sana wanaume." Ndipo alipoanza kumwelezea historia ya mama yake. Mamangu alikuwa ameolewa na babangu mimi. Baada ya mimi kuzaliwa, baada ya kuwa mkubwa wakati nasoma, nilikuwa nikishuhudia mateso alikuwa anayapata mamangu kwa babangu. Babangu alikuwa kila mara akimpiga sana mama na akimnyanyasa na akimtesa nikiwa naona. Hivyo ndipo alipokuja kututelekeza na akatuacha mpaka leo hii. Ndipo kutokea hapo nilichukia sana wanaume, nilitokea kuwachukia wanaume sana, lakini ghafla toka nimekutana na wewe katika ulimwengu, nimetokea kukupenda na niliamini kwamba wewe ndo mume wangu utakayenioa na sijapenda mtu mwingine yoyote zaidi yako Frenki. Frenki akamwambia, "Kweli unanipenda kutoka moyoni na una hakika hautakuja kuniacha?" Basi ndipo Salome alipomwambia, "Hakika sitokuacha, wewe ndio ninayekupenda na hakika nakupenda kweli." Basi wakaanza mahusiano yao wakiwa pale pale katika jiji la Dar es Salaam. Lakini siku moja katika tembea tembea yake Frenki alienda kumtembelea John katika duka lake. Alipofika kwa John ndipo akakutana na Jackie. Jackie akawa anamuita na kumlazimisha anataka kuongea naye. Frenki alikuwa akikataa, anamwambia sitaki mazoea na wewe wala sitaki watu unisogelee. Basi Jackie akawa anamwambia naomba nisikilize japo dakika moja. Unajua nini ambacho kilinitokea mimi baada ya kurudi Dar es Salaam? Siku zile nilipopokea ile simu, mpenzi wangu aliniambia kama endapo hutorudi kwangu mimi najiua, na hapa nilipo na kunywa sumu na kufa. Nahitaji urudi sasa hivi. Ndio maana mimi nikaondoka ghafla Arusha na kuja huku Dar es Salaam. Nilipofika Dar es Salaam nikakutana naye mpenzi wangu, ikabidi tu niendelee naye. Hicho ndio kilichonitokea, ndio maana mimi niliondoka kule ghafla baada ya kupata ile simu, maana alisema kama nisipokuja anajiua. Basi lakini kwa sasa Mimi simuhitaji tena, maana yule mwanaume ni mkorofi na amekuwa akinipigapiga mara kwa mara, mimi nakuhitaji wewe. Basi Frenki akamwambia, mimi hapana, sasa hivi sitaki tena, nimeshampata mpenzi wangu, niko na mpenzi wangu. Lakini wakati wanarumbana na kubishana bishana, ndipo Jackie alipoamua kumkumbatia Frenki. Wakati anamkumbatia Frenki, ghafla akatokea Salome. Tutaendelea katika season ya 7.